Bien chers téléspectateurs, amis fidèles de la RTNC, la radio-télévision nationale congolaise émettant de Bukavu, moi c'est votre humble serviteur Olivier Katoto. Kwa siku ya leo tunapata bahati ya kukuwa na ndugu yetu, ndugu yenu. Tunajua mnatufuata wengi hapo Bukavu, Goma na kwenye internet. Ndugu yetu basi namfahamu, ye ni artiste mkubwa gisi tunasemaka kwetu. Kama unaweza kuambia watu we ni nani wakufahamu.
Unajua kisanii hutaki kwanza ujitambulishe kwa kuongea. Unaanza ati mimi mwenzako tena mapenzi mimi sina hamu tena na mpango kwa Dar es Salaam, nataka niende mbali nipuke vita na walimwengu, mimi mwenzenu siwezi, kwetu Mbagala hapa nyuma mbele jalala, eti tatizo kwetu Mbagala. Ya mimi ni Diamond.
Basi ndugu yetu Diamond, tunajua huko you are still young in the music industry, ungali naanza, alafu unaanza ukipita hata miaka mingi watu wanakufahamia fasi yote, unafika hata hapa UK. Umeingia business ya music namna gani? Mwaka gani umeanza?
Mimi nimeanza muziki wakati niko darasa la 5 mwaka 2000, lakini kwa sababu nilikuwa ndio kama na utafuta music, na maana nilikuwa sijapanuka sana, sijajua biashara ilivyo na nini, watu nitakiwa nifanye nini na nini. So nikawa najitahidi kuandika, naenda katika ma concert mbalimbali ya nchini kwetu, sehemu ambayo nilikuwepo, naenda nakuta beats za watu nazikuta naimbia na nini, unajua zile ili mradi watu wafurahi na mimi nifurahi niridhike. Ikaendaenda wakati naingia sekondari mwaka 2003, mama akaniambia achana habari za music kwa sababu mimi napoteza hela nyingi kukusomesha. Itakuwa vizuri kwa sababu hata muziki wenyewe unaofanya pia bila kusoma utakuja kujua kuandika chochote. Ikabidi nikaacha, lakini wakati niko sekondari nikawa nafanya muziki naibia ibia, unajua mtu kitu kikiwa kwenye damu unakuwa unafanya, huwezi kuacha kabisa. Nilipomaliza form 4 mwaka 2006 kuingia 2007, nikaona wakati nasubiri majibu nikaona kwa nini sasa nisifanye muziki. So wakati najaribu jaribu nikaona nazidi kunogea nogea nogea, nikamwambia mama ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ikafika kipindi ndio mpaka nikaanza kurecord nini, nikatoa track ya kwanza, kubahatika kufanya vizuri kwa sababu sikuwa najuana na watu kwa sana, yeah, experience pia, kwa sababu unajua kazi yote ukifanya lazima ujuane na wafanya biashara wenzako, nilikuwa sifahamiani nao. Ikabidi haikufanya vizuri kama nilivyotegemea, na kiukweli ilikuwa ni nzuri lakini sio sana kwa sababu experience kama wanavyosema. Ikaendaenda mpaka ikafika kipindi cha kuandika hii, kama kuandika nyimbo akamwambie, kutoa akamwambie, ikafanya vizuri. Hii ilikuwa mwaka 2009.
Basi Diamond, unasema
I'll see you later, man. Oh yeah, bro. Respect, yeah. Yo, bro. Yeah. Great on, yeah. I'll see you. Great on, yeah. Great on, yeah. Respect. Yes, babe.